Shirika la Bima la Taifa NIC imezindua mkataba wa huduma kwa mteja wakati wa maadhimisho ya kimataifa ya wiki ya huduma kwa wateja iliyofanyika leo Oktoba 3, 2022 jijini Dar es Salaam. Akizungumza wakati wakifungua huduma hiyo, msajili wa hazina Mgonya Benedicto amewataka watumishi wa NIC kufuata ahadi iliyowekwa kwenye mkataba huo na asiwepo mtumishi yoyote wa kutenda kinyume na mkataba huo, kwani atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria na miongozo ya utumishi wa umma.
Madhumuni ya mkataba huu ni kuwafahamisha wadau juu ya upatikanaji, aina na viwango vya ubora wa huduma zitolewazo na NIC, kujenga utamaduni wa kuwafanya watumishi kuwa na mtazamo wa kuwajali na kuwahudumia wateja kwa viwango bora, kuongeza uwajibikaji wa watumishi katika kuwahudumia wateja kwa weledi. Aidha, Dr. Doriye ametueleza hapa kwamba mkataba huu unabainisha mfumo wa wazi wa upokeaji wa maoni, malalamiko na kurudisha mrejesho kwa wateja baada ya kufanyiwa kazi. Kwa sababu hii, nawataka watumishi kufuata ahadi iliyowekwa kwenye mkataba huo na asiwekwe mtumishi yeyote wa kutenda kinyume na mkataba huo, kwani atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria na miongozo ya utumishi wa umma. Vile vile ni vizuri ikaeleweka, watakaofanya vizuri watapongezwa. Madhumuni ya mkataba huu ni kuboresha uhusiano baina ya shirika na wateja wake, lakini pia ukikusudia kuongeza uelewa kuhusu aina na ubora wa huduma zinazotolewa, haki na wajibu wa mteja na jinsi anavyoweza kuwasiliana. Mkataba wa huduma ya mteja ni makubaliano kati yenu watoa huduma na mteja wenu, ikiwa ni ahadi ya kutoa huduma bora kwa mteja. Mkataba huu unaelekeza na kuainisha viwango vya huduma ambavyo wateja wenu wanatarajia kupata ili kufikia malengo yao. Kwa mantiki hiyo, hakikisheni mkataba huu unakuwa hai, unaotumika kwa vitendo na muhuishe, isiwe swala la kuwa na nyaraka inayochafuka kwenye vumbi katika kabati. Ndugu Mkurugenzi Mtendaji, nafahamu kwamba watumishi unaowaongoza ni wachapakazi na ndiyo maana mmeweza kutengeneza faida kwa miaka 4 mfululizo. Lakini hii isiwafanye mbweteke, kwani washindani wenu hawajalala usingizi, wako macho. Kupitia mkataba huu wa huduma kwa mteja, mkachochewe ili muendelee kutengeneza faida mara 100 zaidi ya faida mliyotengeneza katika mwaka wa fedha 2020/21. Kwa kufanya hivyo, mtaendelea kutoa gawio kwa serikali kwa ajili ya ujenzi wa miradi ya maendeleo nchini. Kafanyeni kazi kwa bidii, weledi, huku mkizingatia misingi ya taaluma zenu. Ndugu Mkurugenzi Mtendaji na wageni waalikwa, naomba nikuhakikishie wewe binafsi pamoja na timu yako kwamba Ofisi ya Msajili wa Hazina na serikali kwa ujumla ipo tayari kuwapa ushirikiano mnaostahili ikiwa tu mtaweka bidii katika kazi na kuboresha huduma zaidi ya zilivyo sasa. Aidha, nawapongeza management na wafanyakazi wote kwa kazi nzuri ya kulifanya shirika lijiendeshe kwa faida na zaidi kutoa gawio kwa serikali.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa NIC Dr. Elirehema Doriye amesema shirika limekuwa likifanya mabadiliko kwenye kuwahudumia wateja, ambapo wamekuwa wakiboresha huduma ili kuendana na ushindani ulioko sokoni, jambo lililowavutia wateja kununua bidhaa zao za bima na kuwafanya kuwa na ukuaji wa faida zaidi ya 100% katika miaka 4 mfululizo.
Wiki hii ya huduma kwa mteja Ni maadhimisho ya kimataifa ambayo yanazingatia umuhimu wa huduma kwa mteja na kutambua mchango wa watoa huduma wanaojitolea kwa ari kukidhi matarajio ya wateja. Kwa mwaka huu, wiki hii inaadhimishwa kuanzia leo kwa maana ya tarehe 3 kama ilivyosemwa mpaka Ijumaa tarehe 7 mwezi wa 10, ambapo kauli mbiu ya wiki hii ni sherekea huduma na kwa Kiingereza celebrate service. Na sisi NIC huduma kwa mteja ni part ya celebration yetu. Ndugu mgeni rasmi, kwa muda mrefu shirika limekuwa likifanya mabadiliko makubwa katika kuwahudumia wateja wetu, ambapo tumekuwa tukiboresha huduma zetu ili kukidhi na kushinda ushindani uliopo sokoni, jambo ambalo linaendelea kuwavutia wateja ambao wamekuwa wakiendelea kununua bidhaa zetu na hivyo kutufanya kuwa kampuni inayokuwa kwa kiasi kikubwa katika faida zaidi ya 100% katika kipindi cha miaka 4 mfululizo. Mojawapo ya misingi inayotuongoza sisi NIC ni kutambua kuwa mteja kwanza, na ni sehemu ya misingi yetu au core values za shirika letu. Hii inamaanisha kwamba mteja ni kipaumbele chetu namba moja katika kutoa huduma na kuhakikisha kwamba katika kila tunachofanya mteja anakuwa sehemu ya shughuli zetu na sehemu ya fikra zetu. Ndugu mgeni rasmi, katika kuadhimisha wiki hii na kutambua umuhimu wa wateja, shirika linazindua rasmi mkataba wa huduma kwa wateja, yani Customer Service Charter, ikiwa ni ahadi yetu kwa wateja kuwa tutawapatia huduma inayostahili kulingana na ahadi ambazo tunazitoa. Kwa hiyo mkataba huu unaweka misingi na wajibu wa NIC katika kutoa huduma, na pia tunaweka bayana na kwa uwazi huduma zetu na viwango ambavyo tunatarajia kuvitoa kwa wateja wetu. Ndugu mgeni rasmi, mtu baki atauliza kwa nini leo? Katika dunia hii kuna watu aina mbili. Mmoja ni wale wanaojua nini wanataka kufanya lakini bila kutekeleza, kwa maana they know what they want but they don't deliver. Na kunao wanaojua nini kitatakiwa kifanyike ili kufikia malengo, kwa maana they know what it takes to achieve, ambao ndio sisi NIC. Mkataba huu tunauzindua leo ni baada ya kufanya mabadiliko makubwa katika mifumo systems, katika taratibu process, katika sera policies, na katika watu human capital. Hivi vyote vinatuambia kwamba tuko tayari kutoa huduma zaidi ya matarajio ya mteja. Sisi ni moja kati ya taasisi chache duniani ambazo zinatambuliwa na mfumo wa uhakiki wa ubora wa kiwango wa kimataifa, yani ISO 9001:2005 katika utoaji huduma. Kwa hiyo huduma zetu zinatabirika, zinatambulika na zinaeleweka, na namna gani ambapo mteja anaweza kupata huduma zenye kukidhi na kuzidi matarajio yake. Madhumuni ya mkataba huu ni kuwafahamisha wadau juu ya upatikanaji wa huduma, aina na viwango vya ubora wa huduma zitolewazo na NIC, lakini pia kujenga utamaduni kwa wafanyakazi kuwa na mtazamo wa kuwajali na kuwahudumia wateja kwa viwango bora na vya juu, kuongeza uwajibikaji na kuwahudumia wateja kwa viwango bora na kuhakikisha kwamba weledi na uwazi unazingatiwa. Pia mkataba huu unaweka wazi mfumo Wa upokeaji maoni na malalamiko na kurudisha mrejesho kwa wateja katika muda ambao umepangwa na kwa wakati ambao ni mfupi sana.
Mtazamaji, kwa habari na matukio mbalimbali, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la TimesMajira. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma ya kamera ni Prosper Rutayuga.
Makofi yanatosha, hata vigelegele hamna.